Boya. Hakuna.
Unajua wakati naangalia video za zamani za Bongo Flava, kuna kitu kimoja ambacho nikawa nakifikiria kichwani mwangu kwamba ma video queens kwenye video walikuwa wastaarabu sana kipindi cha nyuma.
Sabo. Yeah.
Sio, umeelewa?
Hapana,
Eti walikuwa wastaarabu.
Walikuwa wastaarabu kikweli, yani kuanzia mavazi, dancing yao.
Kwa hiyo sasa hivi sio wastaarabu. Si wastaara.
Sasa hivi wamekuja watoto huko kwenye video, yani ukikaa hivyo unasema like okay, what?
Kina Gigi, Malulu. Hili ni zao la Tanzania.
Hili ni bongo bahati mbaya ama nini?
unajua mtu mmoja aliwahi kuniambia zamani video queens, unajua kwanza game, mtoto kufanya video inaonekana mhuni, nyumbani kidogo tabu pia. Kwa hiyo ulikuwa unachukulia msichana yote ambaye hana aibu kwenye kamera, hata kama hana sifa za kuwa video vixen kwenye video husika.
Sasa hivi imeingiliwa.
Kwa hiyo kwa sababu wewe huna aibu afu nyumbani hawatakugombeza sana, basi unaweza kuwa video vixen.
Sasa angalia hata jinsi ambavyo walikuwa wanavaa kisketi fulani hivi, kitop kikali nini na nini. Sasa hivi ukiingia kwenye video huko za kibongo ambazo zingine ambazo hatuzifahamu East Africa tu ama Africa kwa ujumla, unaweza ukasema ehe, sasa hii
Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya.
Hatari.
ni noma.
Lakini hii nyimbo ilifanya vizuri, ilimpa Chibwa kama tuzo za KTMA kama nyimbo bora ya danso.
Aloi, naomba mniache, tunaenda kwenye maujanja. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilifanya pamoja kwamba video haikuwa kali hivyo, lakini audio ilifanya vizuri sana.
Yeah. Tunaenda kwenye maujanja time, tunarudi na Bang to the Pole. Sawa, sio kesi jamani. Bang to the Pole. Hivi unajikubali kwamba wewe ni king wa R&B?
Yeah. Of course, mimi ndo king of R&B.
Unahisi kwamba wewe ndo king wa R&B Tanzania nzima?
Sio nahisi, yani mimi ndo king of R&B Tanzania na Afrika Mashariki.
Hakuna. Nipe sababu kuu mbili za msingi kwa nini wewe king wa R&B.
Kwanza hiyo imetoka sana kwa watu kuliko kwangu.
Ehe.
Kila sehemu unayoenda sema king of R&B, king of R&B, comments nini. Kwa hiyo hiyo power ya kusema kwamba mimi ndo king of R&B nimeipata sana kutoka kwa watu, kutoka upande wa mashabiki.
Okay.
Lakini vile vile pia nadhani naumiza umiza kichwa kidogo.
Kwenye ubunifu
Jaribu kuwepo kidogo kwenye muziki miaka mingi mingi kidogo.
that's it.
Kama miaka mingapi hivi?
Ku maintain kutoa hits nyingi nyingi, umeona? Miaka 8.
Kumaintain kutoa hits hapo na nakubali.
Wakati
Miaka 8.
Mingi?
Miaka mingi ukiongeza miwili tu unakuwa na miaka 10 kwenye muziki.
mtoto yuko darasa la pili ujue, miaka 8.
Yeah. Yeah.
Wakati unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Juzi tulikuwa na Nuruel hapa.
Yeah, Nuruel.
Kulikuwa na baadhi ya comments zinatoka kwamba mnapoteza ule uhalisia wa R&B.
Kwa kwenye Zouk.
Wengi wameanza watu wengi wameenda kwenye Afro pop kwa sababu ndio muziki ambao unafanya vizuri kibiashara kwa time hii hapa. Ngoma kama Phone ile sio R&B, it's Afro pop, right? Ile test ya R&B imekufa. R&B ambayo tulikuwa tunasikiza zamani ni zile labda ukimpata, umeona ngoma kama zile number one fan, it's a real R&B.
Number one fan.
Kwa nini? Kwa nini mmepoteza?
Lazima unajua kama ambavyo tunabadilika, tunahama kutoka kwenye simu, tumetoka kwenye masimu yale ya zamani makubwa, makompyuta makubwa, tunaenda hivyo hivyo teknolojia unabadilisha. Wao wenyewe wanaofanya hizo kazi, wanaotengeneza hivyo vitu, wanaenda na mabadiliko ya soko na nini. Sasa mwisho wa siku lazima uuze, mwisho wa siku lazima uweze kupata hela nyingine ya kulipa studio tena na video tena.
Yeah.
Yeah.
Kwa lazima kama unataka kufanya hivyo, lazima uipolish kidogo, uiblend R&B yako iendane na matakwa ya watu wanavyotaka na biashara kwa ujumla ili uiuze.
Unadhani Nuruel hakuwa sahihi sana kusema kwamba wewe sio king wa R&B na haujui kabisa?
Au to play clip kidogo hapa. To play clip kidogo hapa kwa sababu tulivyozungumza naye akasema Benpol kwanza, yani wewe sio
Sijasikia,
Hajui, yani sio king.
king wa R&B. Wewe huimbi R&B, wewe unaimba Zouk.
Hujui kuimba Zouk.
Mimi siamini kama Diamond anaimba R&B kwanza. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, sijui nani ambaye unamuona yeye anaimba R&B kwa sasa.
Jux,
Ben Pol,
Poa anaimba Zuku. Jux anadandia dandia lakini sio R&B vile.
Baraka Da Prince.
Sawa,
Baraka,
R&B ni ipi?
Baraka Da Prince anaimba Zuku, yuko kwenye Zuku.
Kwa maana sasa hivi hakuna msanii.
Belle Nine.
Ramadi, ukitaka R&B kidogo utaipata kwa Ramadi pale. Belle 9 kwa baadhi ya nyimbo pia. Belle 9 anaimba kama raga hivi, sio R&B. Ni aina za muziki labda hazijakaa sawa, lakini R&B kwa mfano Diamond ndo kabisa hagusi kwa sababu sio fani yake na hawezi kuimba R&B.
Yeah.
Yaani ni Afro pop.
Yeye anaimba Afropop.
Sasa
Labda amenipenda zaidi kwenye Zuku.
Umeona?
Nimelipenda hilo jibu. Hebu rudia sasa.
R&B imenipenda, lakini Zouk imenipenda zaidi kwa upande wake yeye, kwa
Zaidi.
Kwa upande.
mtazamo wake Nuruel. Na Nuruel, mimi Nuruel nitaendelea kumrespect kila siku. Nuruel yani ni master. Unajua ni moja nimemwangalia, nimemsikiliza sana,
Amekusaidia pia.
Yeah.
nimemsikiliza sana sauti yake mpaka kesho namsikiliza. Nuruel akiwa naimba hapa, mimi lazima nikae hapo, sitaki usumbufu, nimsikilize kama anafanya show na band, wanafanyaga na band. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameni inspire sana. Kwa hiyo naendelea kumrespect. Mawazo yake sawa, ni poa tu akitoa mawazo yake.
Kuna tofauti gani kati ya R&B na Zuku? Labda ili watazamaji pia waweze kuelewa kwamba ukisema Zuku unazungumzia mziki wa namna fulani ambao unapigwa hivi, ukisema R&B ni hivi.
Tuelewe.
Na katika nyimbo zangu labda hapa nilimba Zuku na hapa ndo nipo imba R&B.
Kwanza mimi nafanya aina zote za muziki, niweke sawa hiyo, nafanya aina zote za muziki, ila uimbaji wangu na vionjo vyangu vya jinsi ya kupita ndio vina R&B.
Yeah.
Hata ukisikiza phone ni Afropop, lakini ukisikia ukiniacha mimi utapata nini my love, unachokitafuta
Aha. Ile ni R&B tayari.
Ukipata.
utakipata, ushanielewa? Kwa hiyo ni feeling ya R&B.
Hiyo sehemu kuna mtu wangu hapa anaipenda sana.
Umeshanzoa?
Wewe sema tu kwamba ni mimi, usiseme kuna mtoko fulani. You go straight to the point. Ben Pol.
Kwa hiyo mimi na namna ya kugani kwangu nafanya ki R&B, hata nikiimba kwenye Zouk, hata kwenye darasa.
Yeah.
Yeah.
Hey, hey, ile ni R&B,
Yeah.
R&B.
lakini ule mziki unasikia sio R&B.
Yeah.
Kwa hiyo nitaendelea kujiita King of R&B na nitaendelea kuipokea hilo jina na kuzitofautisha hizi aina za mziki R&B na Zouk sio rahisi, kwa sababu unaielezeaje midundo sasa?
So
Nikianza kusema sijui mambo ya tempo, BPM, watu wengine hawawezi
tutakesha hapa.
Kwa kweli hatutaweza
kuelewa, lakini
Kwa hiyo ni utofauti kwenye
elewa.
kuna tofauti melody na hata midundo ya muziki inapopigwa.
melody.
Ila mimi kama nilivyosema, hata ukinipa beat ya singeli nikaimba kwenye beat ya singeli, utasikia mahali kwamba huyu ni msanii wa R&B.
R&B.
Kuna testi yako.
Umesha?
Yeah.
Na test yangu
Kati yako wewe na Ramadi, nani unadhani nani ni zaidi? Yaani wewe ni zaidi au Ramadi ni zaidi? Kwa sababu Nuruel alisema Ramadi yeye ndo anatakiwa kuitwa king wa R&B kwa mujibu wake. Sasa mimi sitaki kuchukua hiyo, mimi nataka wewe na yeye Ramadi.
yoyote ambaye anaona yeye zaidi, yeye ndo zaidi.
Sasa wewe nani? Mimi sioni yeye zaidi. Mimi
Lakini unajua mambo kusema mimi ndo zaidi ya nani ya nani ya nani. Mimi nimezungumza tu kwenye ground yangu kwamba mimi King of R&B. Umeona? Mtu mwingine akisema hamna bana, sio poa fresh basi wewe ndo King of R&B. Lakini tuingie uwanjani tutoe muziki, watu wa enjoy, watu wenyewe mwisho siku watajaji, watasema bana huyu kweli,
Yeah.
Ya hicho ndo kitu aliwahi kusema mtu akasema, yani unaweza ukasema bwana Professor J sio mkali.
huyu sio.
Unaweza kumenyana naye kwenye game kwamba atoe ngoma, utoe ngoma, atoe ngoma, utoe ngoma. Yaani ukijisema bwana mimi ni king au bwana huyu sio king, bwana okay, sasa twende kwenye mziki, unatoa nyimbo, unatoa nyimbo, tuone nani anafanya vizuri.
Kwani definition ya ufalme ni nini?
Zaidi yani
Mfalme ni top.
Mtaala.
Mfalme ni top, yani ni boss wa hicho kitu. Mimi ni boss wa R&B.
R&B.
R&B. Okay.
Yeah.
So nataka ni
Ah, Ben Pol, mimi si neno.
amefanya kazi na Jux, right?
Yeah.
And shout out to Jux because by the way ngoma yake
Siku hizi
Yeah, he's
inafanya
mmekuwa
my
vizuri sana.
kama partner.
homie, my boy, yeah.
Yes, yani kumekuwa na ukaribu sana sasa hivi kila unapoenda sijui Jux, Baraka na
Jux na Baraka usisahau wako watatu, yani yeye, Baraka na Ben Pol.
Lakini mara nyingi Ben Pol kama anaona Jux sana.
Ben Paul.
Juzi juzi hapa nimeona pia shows pia.
Yeah. Jux. Yeah.
So kuna labda kuna issue nyingine kubwa ambayo inakuja kati ya nyinyi watu watatu kwa sababu wote ni making. Eh?
Huyu ni king, yule prince, huyu sijui ni nini.
Yeah. Jux ni president.
Ah, Jux
Mimi ni
Haya basi.
wanajipa vyeo tu.
king, Jux ni president wa R&B.
Haya.
Yeah.
Mlikuwa na usiku nafikiri mlifanya Dodoma and then mkafanya
Ice Spirit pia.
High Spirit nakumbuka kama 2 weeks ago,
Dar es Salaam.
Tulifanya da, yeah, tulifanya pia Mwanza, lakini zaidi main ilikuwa ni mimi na Jux.
Yeah.
Okay.
Kuna
Umeona, tunaye mpango kwenda Zanzibar pia. Yaani sisi mimi na Jux tumetengeneza huo umoja wetu, tunafanya events zetu. Umeona, tunaalika marafiki. Kama Mwanza tulienda na Joh Makini. Umeona, tunapanga pia Zanzibar kwenda na Vanessa. Tuna Dodoma tulienda na Baraka. Kwa hiyo hivyo yani tuna Belle 9 pia tutaenda naye mahali kwa sababu ni rafiki yetu, ni family.
Yeah.
Nilitarajia wakati kabla hii ngoma yako ya Darassa hujaiachia, kwa sababu ya huo ukaribu wao nikatarajia kuona labda, I mean, nilikuwa na matarajio yangu ilikuwa labda ni kuachia kazi nyingine ya wewe pamoja na Jux.
Mfungwa.
Tunafanya kazi, tunafanya. Unajua mwisho wa siku lazima kazi inayoenda kwa watu iwe bora. Unajua si kwa sababu ni Jux and Benpol basi kwa sababu ni wasanii wakubwa nyimbo tu itoke tu.
Yeah.
Kwa sisi wenyewe saa nyingine huku chini tunafanya vitu vingi sana, tunajisahihisha, tunapiga misasa mingi.
Okay.
Tukiwa tayari tutawapa watu kitu kilicho bora.
Kwa hiyo tutegemee something ambacho itakuja.
Yeah, very soon.
I say, Benpol, mpakwa mafuta, asante kwa kuja.
Very soon. Shukrani.
Maana ndio jina ulilojipa nowadays.
Sema bwana, unajua watu hawajajua kama ulitumia spray.
Hiyo ni spray.
Kwa hiyo watu wakajaribu kuwa kama wewe wakamaliza kopo zima la futa.
Afu mimi niseme kitu kimoja.
Wako wengi waliokugeza ila.
Niseme kitu kimoja, speaking of mafuta, sisi wengi wetu tumekulia kwenye jamii za Kitanzania, wa Tanzania ya kawaida.
Uliona yone?
Yeah.
Asubuhi unaenda shule umeshika kidumu na ufagio, mama anakupaka mafuta yale, unapaka kwenye ugoko
Usoni tu na miguuni.
Unang'aa.
unang'aa, yani mpaka mtu akijiangalia anajiona.
Na
Kwa hiyo mafuta ndo utamaduni wetu.
jamani, hii interview itapanda kwenye website ya itv.com.
Kwa hiyo kila mtu amewahi kupakwa mafuta.
Kwa hiyo
Kila mtu amewahi kupakwa mafuta.
kwani kuna mtu ambaye hajapakwa mafuta?
Na asubiri kwanza. Kila mtu amewahi kupakwa mafuta.
Kila mtu amewahi kupakwa mafuta.
Ben Pol aka mpakwa mafuta.
Mpakwa mafuta. Sawa, basi tunafanya.
Hiyo kasema yeye, sio sisi.
Ehe, don't take it serious jamani. Kasema mwenyewe Benpol. Mimi naomba niseme asante sana Benpol kwa kuja.
Mimi pia nashukuru sana The Base, familia yangu. I respect you brother Aloy, Emmy, I really appreciate it.
Yaani wewe ushakuwa tena ni familia yetu kabisa. Maana ushakuja mara 30 kwenye The Base. Karibu tena na tena.
Sasa shukrani sana.
I don't know, man.
I say, tunayo mengi ya kuongea lakini yote haya yatapanda kwenye website ya itv.com. Kwa hiyo la msingi ni moja tu, tembelea kule kwenye www.itvpopote.com alafu fanya usajili wako pale, lipia kwa $4 na senti 95 au kwa thamani hiyo ya pesa ya Kitanzania. After that unaweza kuona pia interview hapa. So mimi naitwa Amy, nimevalishwa na Kim Classic. Tuna maduka matatu, Kinondoni studio kwenda kuelekea Mwananyamala, studio pale pale, alafu na lingine liko Sinza madukani. So kama unataka kupendeza kama mimi na jumpsuit na mzigo wa kofia pia na viatu, tembelea Kim Classic. Asanteni sana.
All right, guys, big shout out to mtu mzima Q-Boy kwa raba zote kali, jeans zote kali, caps kali kama hizi hapa. Ni moja kati ya madesigner wangu ambao amekuwa akini design kwa siku hizi za karibuni. So nafikiri Ijumaa usiku tutakuwa na exclusive, na usahau pia kutazama siku ya Ijumaa pale saa 11 kutakuwa na DVJ 7 1 and 2 nusu saa yake. Tunawaahidi Ijumaa usiku hii pia ya wiki hii tutakuwa na bonge moja la exclusive kama jinsi ambavyo imedondoka ya bwana Benpol
Yep.
Ben Pol mpakwa mafuta.
hapa.
Napakwa mafuta.
Jamani, bye bye.
La la la.